Ameonyesha uzoefu wake. Simba wanasogea, kichu ya Shiza
Niambie.
Safi, uchoki kuangalia game mume wangu.
Ramadhani.
Ah, bwana, nikaa nimetulia hapa kidogo.
Emmanuel Okwi
Ah, naona mechi yako leo wamefunga.
Mbona mapema leo? Ah, ushaanza sasa mambo yako rafiki yangu.
Ah, tuachane na hayo. Umeshinda poa lakini.
Iko fresh.
Ah,
Mhm. Mbona mapema nimekuuliza? Duka umemwachia nani?
nimefunga leo mapema, si unajua leo Jumapili.
Ah, okay.
Yeah.
Mhm.
Na kingine baby, nimekuja na mambo haya mawili.
Nini tena ushaanza?
Nimekuja tushauriane. Kuna yule rafiki yako ana frame Kariakoo. Anaitwa nani sijui yule Mwarabu yule.
Ah, okay.
Yeah, Sasa kuna rafiki yangu mimi ana frame pale kwenye zile frame zake na anataka kuhama.
Aidari anaitwa Aidari. Mhm.
Anasema sijui anahamishia biashara yake wapi, lakini ana frame hizo mbili.
Mhm.
Sasa hiyo moja ambayo anaiachia rafiki yangu mimi ni kubwa, alafu ni nzuri sana kwa biashara yangu. Sasa nimejaribu kuongea naye, ameniambia kwamba nipeleke 700,000. Alafu ukiangalia bibi, frame Kariakoo ni milioni na kitu ujue. Zile pale bei rahisi.
Yaani kama unamzungumzia Aidari, mimi Aidari namudu vizuri tu. Na hiyo hata sio 700,000. Mimi nikienda pale namgia 500,000 kila mwezi.
Kweli?
Mm.
Wow.
Sema tatizo lako wewe moja, yani ukishona kitu unaanza una nini? Mwanzo ulizungumza hivyo hivyo, biashara iko Kinondoni, tumepanga pale, umefanya mwezi wa kwanza, wa pili, mara biashara hamna. Sasa hivi unasema tena Kariakoo, tutachukua frame pale, ndio hivyo tena. Siku nyingine haupo, mara unamwacha mdada.
Ah, no, nakwambia kitu mume wangu. Unajua Kariakoo kuna movement ya watu wengi, ni tofauti na hiyo ambayo niliyoko sasa hivi. Please.
Okay, poa. Kwa sababu hapa wenyewe ungechelewa usingenikuta. Kaniletee koti, mimi nataka nitoke kidogo.
Sasa I love you.
Mm. Kwa sababu nimekwambia naenda kuongea na Idari. Naibia hata mimi mumeo kweli.
Unajua habari hizi za kuja hapa kijiweni maskani kukaa bila kufanya kazi ni miaisho. Unajua eh? Watu wanachakalika, kila mtu ana mishe zake, au sio? Tukija tunakaa kila mtu kajaa mfukoni. Sasa ndugu yetu wewe kila siku kuomba hela ndo manake nini? Eh? Mimi nakwambia wewe dude, wewe kazi kuja kaa hapa stori kuchekesha watu kuondoka, mwanangu we 5,000 basi 10,000 ana unacheka cheka nini? Fanya kazi. Wewe unaona wenzio tunavyohangaika hapa. Sasa hivi mimi nina frame zile. Kariakoo hazina watu. Umeelewa? Nataka 700,000 tu. Si unajua kule sasa hivi milioni mimi 700,000 tutafuta watu nao unapata maji hapa. Mikataba hii hapa. Umeiona hii mikataba? Eh? Uchakalike utafute watu. So anakuja anakaa kaa tu hapa kindezi ndezi. Unavaa vizuri, unaaga nyumbani, unaonekana unaenda TRA wapi, kumbe unakuja kukaa maskani hapa kuchekesha chekesha watu, unaondoka na hela baadaye. Leo hamna kumpa hela huyu, tumkazieni. Au mnasemaje ndugu zangu? Eh?
Hapati kitu.
Yeah. So anakaa kaa tu, mwangalia hapo pauka, kakaa kimya.
Kweli leo umeamua kufunguka.
Eh, bwana mchaneni mnamuogopa nini jamani?
Hamna kumwogopa.
Mnamuogopa midevu yake rafiki yangu naliona bonge la jitu nini?
Haina kumwogopa. Bora ulivyomwambia kweli tu.
Bonge la jitu afu boga si hamna kitu humu. Ye kazi kukaa tu hapa, kuchukua hela bure tu.
Wewe ndo unamuweza wewe. Sisi wengine hata tutaka kuongea ongea tuonekane sisi tunampondea.
Ah, mnamuogopa jamaa yenu au sio?
Hatumuogopi, hatumuogopi, kashakuelewa huyo.
Oya Dude, umenielewa ndugu yangu?
Nimekuelewa Mwarabu, mbona unakuwa hivyo? Wewe mbona umeamka na mimi leo?
Sio unatiatia huruma, sio nimeamka na wewe, mimi nakwambia ukweli.
Mimi nimekuomba hela leo, nimekuomba hela leo.
Kwani muda umefika kuondoka? Unaombaga wakati wa kuingia? Fanya Mwarabu, njoo tuongee basi, njoo tuongee, unanishika mkono. Ukifika pembeni fanya basi vile na nini?
Wewe hii maskani yenyewe umevamia. Sisi wenyewe tunakaaga hapa tunasaidiana. Wewe sijawahi kuwatoa mimi.
Ah, umemtoa nani bwana?
Sijawahi kuwatoa. Napiga gadili zangu hapa na watoa hapa shikaji mimi
Wewe una dili gani zaidi ya kupata 10,000 na 5,000 yangu?
Wewe usijanyanyasa watu kwa sababu ya viframe hivyo Kariakoo, sijui viframe unataka kunyanyasa watu. Watu tunaweza tukapiga dili tukawa tuna frame zaidi ya hizo.
Acha jeuri basi. Mimi nakwambia ukweli ndugu yangu. Changamka. Ah, Desa wewe, mimi nasema nani tena huyu?
Mambo vipi?
Bwana vipi?
Shwari, niambie.
Mambo ni aje mzee?
Fresh baba. Bwana Desa, najua kilichokuleta hapa.
Poa, ni aje? Oyo.
Ushaongea na shemeji.
Babu bwana.
Maana nimeongea naye sana shemeji.
Umejuaje?
Mkeo, nimezungumza naye sana nikamwambia kuhusu hizi frame nini. Najua ndio kilichokuleta hapa.
Kweli bwana rafiki yangu. Unajua na shida Haidari. Fanya kitu kimoja. Wewe si unajua shemeji yako pale alikuwa na frame pale Kinondoni pale.
Nimeongea naye sana ujue.
Sasa pale ana complain, anasema biashara sio nzuri, matokeo yake kodi inaenda bure pale.
Kwa nataka amie Kariakoo kule. Ofa si unaielewa lakini au sio?
Hivi mimi sifahamu pale unapangisha shilingi ngapi? Kwa sababu nimesikia sijui kuna mtu anatoka pale anaachia.
Mtu kishatoka na mikataba mipya hii hapa, umeiona hii? Na pale mi frame ni kwa kila moja nilikuwa nataka kwa 700,000.
Mimi si mwanao rafiki yangu.
Eh?
Mimi nakugia jiwe 5 5 pale kila mwezi. Na hapa ninavyokuambia kwenye gari hapa na milioni 3. Cha msingi wewe ni game mkataba ni sign, kwa sababu mwisho wa siku utanitia aibu kule, mimi nimejitutumua.
Kwa bei hiyo upati ndugu yangu.
Nikikosa frame pale unafikiri shemeji yako atakuelewa?
Unataka kulipa kwa bei gani? Unataka kunipa kwa miezi mingapi?
6 nakugea.
Milioni 3. Kaletee 4 2.
Sasa 4 2 maana yake si ndio unamaanisha jiwe 7 7?
Ndo maana yake ndugu yangu Kariakoo sasa hivi frame 1,500,000, 1,800,000 hadi milioni. Ndo ya bei rahisi. Sasa mimi nimefanya 700,000 700, afu ndugu yangu kabisa tunanyanyuana.
Mwanangu unajua hela ilikuwa ngumu.
Hela ngumu hiyo, ndo maana mimi mwenyewe nakomaa 700,000 700.
Fanya hivi.
Uongo ndugu zangu?
Fanya hivi. Sasa mambo yangu siwashirikishe washikaji rafiki yangu.
Hawa washikaji zangu pia ili dili wanalijua mbona. Si ndio maana unaona mikataba nimeiweka hapa. Dude mwenyewe nishampa hapa kazi akatafuta naye deiwaka apate chochote kitu, nauli nini. Maki anakaa kaa tu hapa kama msukule maskani, hana kazi yote.
Sio hivyo bwana rafiki yangu. Mbona unamnyea jamaa bila sababu za msingi?
Sio namnyea mimi na mchana live achangamke Dude.
Sikiliza mwanangu, tuachane na hizo mambo. Fanya hivi.
Acha kuniangalia hivyo basi.
Nisikilize Haidari, tunaongea mimi na wewe rafiki yangu, mbona unakuwa na wenge eh?
Sikiliza Desa, kaongeze basi hiyo 1 2.
Fanya hivi. Mimi nikugie milioni 3. Umenielewa? Alafu sasa mimi nikatafute hiyo 1,200,000. Kwa sababu kuna mtu namdai. Hivi hapa naweza nikapata wapi nichaji yani? Ujaja na ndinga leo naweza nikachaji kwenye
Ndinga ipo lakini chaji ya simu ile sitembei nayo ile ya kwenye gari ile.
Sasa wewe njoo uzuie milioni 3.
Sitembei nayo.
Alafu mimi siku haishi nakupa hiyo hela 1,200,000.
Sikiliza Desa, wewe kaa ndugu yangu, mimi nakuamini na kila kitu sawa. Wewe ondoka nayo hela kaongezee. Si umesema kuna mtu unamdai? Wai sehemu angalia wanapochajisha, chomeka simu, weka kidogo dakika kadhaa, mpigie mshikaji, ongezea hiyo hela, njoo hapa na 4 2, watu wapate kucheka hapa. Au mnasemaje ndugu zangu?
Kweli.
Dude tunaona anapochekelea, anaposikia hela, anajua lazima atapata nauli hapa. Leo upati kitu, uchakalike na wewe.
Haidari, sikiliza, sio issue mwanangu. Mimi acha nifanye mchakato kwa sababu jua nishajitutumua kule kwa shemeji yako. Lakini wewe sio kufanya hivyo mwanangu.
Haya kweli.
Mimi nakwambia kiukweli, yani wewe ukupaswa kunikazia hivyo.
Usiwaze Dese, vitu vidogo hatugombani.
Yaani ukupaswa kunikazia hivyo.
Nenda basi wai, mimi utanikuta hapa maskani.
Frame usimpe mtu hiyo. Sio ninakuja na hapa nakuja tena kuja kumalizia hiyo hela alafu inakuja kwa utata.
Simpi. Amna, simpi mtu. We ndugu yangu, ndo hapo ndo utapojua sasa urafiki au undugu.
Sasa mwanangu wewe umejisahau sana.
We nenda.
Yaani mwanangu.
Wewe kubaliana naye bana. Yaani tatizo lako mume wangu umeweka sana urafiki mbele. Hebu ondoa basi huo urafiki, muongee kuhusiana na swala la biashara eh? Ni sawa mwenzako ameshakwambia kwamba anafanya biashara na yule anaangalia kibiashara zaidi. Haangalii urafiki. Yaani cha kufanya mume wangu naomba ufanye juu chini tupate hiyo frame. Okay, sawa. Nimekuelewa lakini si anataka 700,000? Kwa nini unang'ang'ania 500,000? Desa, nisikilize I say, hiyo frame nikikosa. Hey, tutagombana. Si ndio umpe, unaona ugumu gani kumpa 700,000 mume wangu, lakini mbona kwa hivyo? Okay, sawa. Mimi naomba ise usipolipia hiyo frame. Lazima niseme hivyo kwa sababu unang'ang'ania kitu na unajua kabisa pesa ipo unayo na unafanya makusudi, sio utaki mimi nikafanya biashara. Kwa hiyo unampa? Okay, poa, sawa. Okay, asante, nakupenda pia mume wangu.
Kwa hiyo unajaribu au? Okay, poa. Bye. Poa.
Shoga yangu, nilijua unataka kuikosa hiyo kwa uzembe wako.
Yaani, we naanzaje kuikosa? Na pale uhakika 100% na uhakika pale nikifanya biashara mama.
Shoga yangu, wanaume ndio walivyo, anaweza kukushusha chini hivi hivi. Yaani bora hata umemng'ang'ania hata hapa ungekuwa umesema milioni kwa Kariakoo unatoa tu. Kariakoo shoga yangu.
Mimi naelewa, ndio maana nang'ang'ania pale. Sitaki nipaache. Ndio maana napang'ang'ania.
Shoga yangu, hiyo hela itoeni nakwambia. Tena wewe ng'ang'ania, mwanaume kazi kumuhimiza. Wewe kaa hapo ukose.
Kwa ndo unanikimbia.
Shoga yangu naondoka.
Aya, poa, mimi na mwenyewe nikapike.
Haya mpenzi wangu, yaani msisitize.
Poa mami. Mimi hata sikusindikize. Poa mami, bye.
Haya poa mpenzi.
Okay. Bye. Wasalimie nyumbani.
Haya zimefika.
Aya, poa.
Dar es Salaam, Bongo. Karibuni wageni mtokao nje ya
Sio jamaa rafiki yangu anataka kwa 500,000 Kariakoo rafiki yangu.
Mwarabu njoo.
Sasa kujuana huyo nini tena naye bwana?
Sasa hizi angalia hizi frame za kipuuzi tu hizi hapa hizi. Na tumepiga hela nzuri tu.
Bwana.
Sasa wewe kwa frame zako utafanyaje biashara hii?
Ah, oya, afu hizi hata zifikii zangu unajua?
Hizi za kawaida na sisi tumepiga hela nzuri tu.
Za kawaida afu za kwangu mimi si unaona ile majipsum nini? Naweza hata nikapiga 1,200,000 300,000.
Hizi chini hamna tairi hizi, hamna chochote.
Hizi mmepiga kwa ngapi?
Hizi nne nne tu.
Ah. Shamba kweli rafiki yangu. Eh bwana, huyu jamaa kaenda hapa tena. Au ndo maneno ashamuingia mwanangu.
Leo katika siku leo mchana, mimi hapa nilikuwa naona, mimi nilikuwa nacheka tu. Lakini leo yani umefanya vizuri, umempa shiti.
Uongo.
Mimi si nimeona utu uzima ndio maana nimekausha.
Kazidi bwana. Kazidi bwana mwaneno. Afu nyinyi baada ya kunisapoti mmekaa kimya, mnamuogopa nini?
Wakununa yule wakununa, angenuna hapa siku tatu siku nne.
Ah, kununa wapi? Mimi mwenyewe kisununu kweli mimi siona hapo kwa ananitizama.
Ana kisununu hatari, angenuna.
Macho angekuwa anatoboa kishanitoboa huyo.
Sasa kwani mimi nimemsupport hapa?
Soma bora mvo mchana live rafiki yangu.
Juzi kaniganda kama kupe, kushoto yupo, kulia yupo. Ah.
Ah, wapi hiyo?
Si hapo tumetoka Kariakoo kusukuma zile frame.
Oya.
Ah, bwana wali vipi?
Shwari, mambo vipi?
Fresh, mambo vipi?
Bomba.
Mtaalamu.
Niambie tajiri.
Amekati naona.
Oya,
Niambie.
Umepotea
kama kawa niambie.
Tigana upo?
njia nini wali?
Nipo ndugu yangu, niambie.
Fresh. Bana, hii njia yenu. Yaani mwanangu kuna dimbwi pale gari mpaka yani nikasema hapa vipi yani?
Ah, pale kate.
Ile shimo pale.
Bwana tutatafuta vijana pale wajazie vijazie.
Pale mngeweka hata vifusi.
Lete maneno ndugu yangu.
Shwari, mambo yanaendaje?
Fresh.
Kama nilivyokuambia, mimi nimekuja kamili kama tulivyoongea kutoka mwanzo.
Eh. Kamili kabisa.
4,200,000, si ndio? Ya, hela ipo kwenye gari.
Milioni unayo kabisa.
Ya, ipo sasa. Ulisema frame hii pale ndo ina rangi ndani.
Frame zote zile mbona ziko fresh? Kwa sababu si walikuwepo watu wametoka, ndo nataka nimezilipea kidogo, nimerudishia tu mkono mmoja mmoja, zimetulia. Baba, hem nipe mikataba hapo.
Mkataba iko
Ah, mikataba wamekuja nayo hapo na bahasha nimeiweka hapo.
hapa? Hamna mkataba bwana.
Mguu wa huku huo wa kulia hapo nimeiweka hapo.
Mwarabu unazingua bwana, hapa kuna mikataba ingeonekana bwana.
Ah, tizama uzuri bwana, mikataba ilikuwepo hapo.
Ulikuwa umeweka kwenye bahasha?
Nimeitia kwenye bahasha hapo na kalamu nimeweka juu yake.
Hapa hamna mkataba, hamna. Hebu tazama mwenyewe.
Humo ndani hamna kwenye shimo yenyewe.
Hapa kuna mchanga tu, hamna, unaona?
Uende kwa upepo nini?
Ah, utakuwa upepo kwa sababu mazingira sasa hivi upepo umekuwa mwingi kidogo.
Sasa unakuja na kitu cha muhimu kama hicho, baada ya kukishika mkononi unakiacha na sehemu yenyewe kama hii.
Ah, si unajua tena kugafilika nini, si unajua?
Tunafanyaje sasa Mwarabu? Unajua mimi nataka tumalize niendelee na mambo mengine nimalize.
Sikiliza, afu unajua mambo ya pesa haya, afu hapa maskani nini? Haileti picha nzuri. Umeelewa? Nyumbani mimi ninayo mikataba mengine.
Sasa kama nyumbani unayo mikataba tukafanya ili na mimi niendelee na mambo mengine. Kwa sababu mimi natakaje tukishamalizana na wewe. Leo hii pafungwe mzigo pale.
Ah.
Kesho watu wapange chef.
Basi sawa, haina shida.
Na au vipi?
We gari si umeiweka pale juu? Wacha mia kwangu hii niache. Afu kuna shimo, si unajua?
Kwa gari yako huku usipite nayo. Yaani wewe bila kuziba pale usipite na gari yako huku.
Kwa jamani, watu wa kusaini huko hamna jamani. Kama hiyo mbona?
Ni nini? Mashahidi si wenyewe, si tunaaminiana bwana.
Sikia.
Amshasikia hela mnataka kuona nani? Mtu ondoke bwana.
Atawatoa Mwarabu bana, au vipi?
Mimi si unajua patafurahika sasa hivi hapo
Oya, poa,
Tigana.
maskani.
oya, poa.
Mambo yote tulikuwa wote hapa.
Atawatoa jamaa sawa?
Haina noma babu.
Oya, sasa Mwarabu mzungu kama unavyomuona ngozi yake na roho yake iko vile vile.
Mzungu wa roho, mzungu wa roho.
Lazima atakuja tu hapa. Mimi ndo ninachomkubali Mwarabu. Sema nini ujue ni mikataba Dude anaweza akakaipitia ujue.
Na mimi mwenyewe nahisi kwa sababu si unaona kaondoka kimya kimya hapa.
Kwa sababu mazingira hapa mwenyewe unavyoangalia kote kuko wazi tungeiona.
Sasa kwa sababu si wote tuko hapa, yeye hayupo, nadhani nani atakuwa kachukua.
Sasa sawa, mikataba ipeperuke kwenye bahasha, hata peni nayo itapeperuka na ubaridi.
Ah, haiwezekani. Mjanja mjanja, wewe si unamjua yule mjanja mjanja?
Sema nini, haitomsaidia chochote kwa sababu watu biashara tayari wanafanya.
Haina noma, ngoja tusikilizie tuone ganji yetu itakuwaje.
Bana samahani, nimekufukuzia sana bodaboda, imebidi nipite huku rafiki yangu. Nilikuwa nimeagizwa na Mwarabu. Anasema bora tufanye kibiashara. Unaona kanipa na mikataba hii hapa.
Yaani aisee Haidari bwana. Haidari unajua mtu wa ajabu sana Haidari. Haidari.
Mwarabu eh?
Ah. Unajua mimi hapa naendesha gari najiuliza, jamaa vipi? Eh?
Ah.
Unajua jamaa nimetoka naye mbali yule. Ninapokuambia jamaa nimetoka naye mbali, mbali kweli.
Mwarabu eh?
Jamaa namjua hana hata mia. Nashangaa anakataa 500,000 yangu mimi.
Ah, kakubali bwana.
Kataa milioni 3 yangu mimi.
Kakubali la kwa laki tatu.
Ah.
Lakini kasema hivi, bei ni ile ile la laki saba saba, 1,200,000 utamletea jioni.
Eh. Ah.
Shika mkataba wake.
Kwa
Amesaini kabisa na kusaini hapa.
hiyo maana yake sasa bado tu anakomaa hiyo 1,200,000 nimletee.
Ndio kaniambia hivyo kaka, mpigie simu. Wewe jaribu mpige simu.
Ah, simu yangu mimi haina chaji.
Ah, haina charge eh?
Eh, simu yangu haina chaji. Sasa fanya hivi.
Basi fanya hivyo.
Hapa cha msingi.
Na saini kabisa nao.
Okay.
Huu mmoja utabakia nao, mmoja utanipa nimrudishie Mwarabu mwenyewe.
Okay, sawa. Mwambie hivi Haidari.
Aha.
Unasikia?
Nakusikia kaka.
Eh, jamaa unajua ananishangaza sana. Hebu shika. Jamaa ananishangaza kweli.
Kaka nipatie hela, nipatie hela ndugu yangu.
Kaka mzigo wa hesabu hizo hela blaza.
Aha.
Hizo hela. Sikiliza, nisikilize bro.
Nakusikiliza ndugu yangu.
Nisikilize chief. Hizo hela.
Aha.
Mimi namjua Haidari alivyokuwa mtata. Umeelewa? Usije ukasema kwamba nimekupa hela pungufu. Mimi nachotaka uhesabu hiyo hela.
Ah, hapana.
Iko milioni 3 kamili. Hiyo milioni 1,200,000 namletea muda sio mrefu.
Sikiliza ndugu yangu, kwa sababu hela hadharani ni riski. Ni hatari. Huwezi kujua watu wanakuonaje na mimi natumia bodaboda. Kwa hiyo wewe usijali ndugu yangu. Au vipi?
Ah, sasa ningeweza kumpigia lakini kama nilivyokuambia sasa ile kwamba simu yangu haina chaji.
Haina neno. Haina neno, sawa?
Msisitize basi hiyo, mwambie muda sio mrefu na namletea hiyo hela.
Haya haya. Bwana, bodaboda, tuondoke.
Au sio?
Wali kama nilivyokuambia ndugu yangu, kwa zile frame pale utapiga hela sana.
Yeah.
Nadhani wewe mwenyewe umeziona zilivyo pale.
Binafsi nimeridhika sana. Na kule nilipokuwa kulikuwa
Malizika eh?
Bwana Haidari. Kama zari mwanangu.
Vipi Desa, mbona kuja kama pumzi juu nini?
Bwana vipi baba?
shwari, mambo vipi kaka?
Mambo zaidi.
Uko na
Safi, karibu.
Bongo.
gari lakini kama unakimbizwa.
Mwanangu nimeweka simu chaji pale.
Eh.
Yaani kama zari mwanangu nawasha tu jamaa ananitumia hela ni 1,200,000. Nikasema ah, Mungu mkubwa rafiki yangu.
Kakupatia tena.
Eh, jamaa kanitumia 1,200,000. Sasa nikaona si ndio hela iliyobakia, umeona? Nikaona hela iliyobakia.
Sema umechelewa ndugu yangu. Mishaandikishana na jamaa hapa kaja na keshi kabisa ni. Mkataba hii hapa hii kamaliza.
Yeah, kumbe na wewe ulikuwa unataka zile frame eh? Pazuri sana pale.
Alikuwa
Pale pazuri sana.
Haidari mambo gani rafiki yangu, mbona sikuelewi?
kwa nini?
Kumalizana vipi? Mimi si nimetoa milioni 3. Sasa wewe mimi nimetoaje milioni 3 afu unampa mtu frame?
Milioni 3 umempa nani? Milioni 3 umempa nani? Hebu niambie milioni 3 hiyo umempa nani kwanza?
Haidari, unanitania, unazungumza ukweli?
Desa wewe umekuja pale hujaja na hela nikakurudisha nazo wewe.
Wewe hujamtuma jamaa yako amekuja na boda boda wewe?
Jamaa gani ilomtuma mimi?
Yule jamaa mwingine yule mweusi yule ana mwili mwili kama mimi, niliwakuta maskani pale.
Nani atakuwa Dude ni?
Jamaa alikuwa kakaa hapa, mimi najua basi, mimi nimekuta na yule jamaa kakaa pembeni pale. Alafu nimempa milioni 3, wewe unasema sijakupa hela. Haidari vipi rafiki yangu, unafanya mambo gani? Unataka kuniletea masiala? Sikiliza, ngoja nikachukue mkataba.
Unajua jamaa simuelewi kabisa huyu.
Hata mimi sijamuelewa. Yaani sijaelewa kwa sababu gani? Ina maana nyinyi pale mlikuwa mko na mtu mwingine ambaye wewe umemtuma au ilikuwaje?
Sijamtuma mtu mimi. Mimi mtu sijamtuma yoyote. Ndio maana nimekuita wewe, tumekuja huku nyumbani tumeandikishiana na tumemalizana. Unajua jamaa ananichanganya simuelewi.
Huu nini? Huu nini?
Lete.
Haidari huu nini? Hii sio kampuni yako hii.
Lete kwanza.
Sio kampuni yako hiyo.
Wali kampuni yangu kweli bwana.
Sio sahihi yako chini. Huu si muhuri wa kwako.
Ndio.
Haidari unataka kufanya vitu gani rafiki yangu?
Wewe Desa umkataba umepata wapi?
Sasa swali gani unaniuliza la namna hiyo?
Lazima nikuulize umeupata wapi huu wewe?
Nimekwambia hivi, mkataba huu kaleta yule jamaa ulikuwa naye maskani pale. Si ndio nimekwambia hivyo?
Jamaa gani?
Wewe umemtuma mtu anikimbizie na boda boda.
Yupi huyo?
Yule jamaa niliyokuta maskani kakaa hapa juu yule, mweusi hivi ana mwili mwili.
Ah.
Dude.
Sasa je, una kumbe unamfahamu?
Ushapigwa ndugu yangu.
Ehe, nimepigwaje? Nimepigwaje?
Desa, mimi nisikilize ngoja. Unanijua mimi kwenye hela sinaga masiara. Umekuja na tatu nikakurudisha nazo. Alafu nimtume mtu tena aje kukuchukulia aniletee mimi. Umepigwa.
Haidari. Haidari, usijichanganye ndugu yangu. Huu mkataba ni wa kwako. Umenielewa?
Desa, kubali umepigwa.
Huu mkataba, nisikilize. Huu mkataba ni wa kwako. Blaza, nawe mbona una mkataba tena kama huu?
Ndio nimekwambia mimi nimetoka kulipia hapa, sasa nimekwambia ndugu yangu.
Sasa hii mikataba sinalingana hii. Hii mikataba sinalingana hii.
Sawa, lakini Desa huyu kaja kulipia nyumbani.
Sasa wewe frame moja unauzaje kwa watu wawili? Yaani mwanangu Haidari rafiki yangu na mambo ya kizamani kweli.
Sikiliza. Desa umepigwa. Kubali.
Mimi.
Kubali Kwa sababu huyu kaja nyumbani na kamaliza kila kitu, kanipa 4,200,000.
Babu.
Lakini Mwarabu, hii michezo sio mizuri. Huwezi kutupangisha frame moja watu wawili.
Sema bro.
Wali, mimi sina uni huo.
Kweli.
Nimetoa nyumbani wapi nimetoa milioni 3?
Nisingekuita nyumbani.
Haidari, mbona unataka kunichanganya akili?
Nisikize Mwarabu. Huu mkataba na huo
Milioni 3 nimetoa na kuja hapa nilipo na milioni 1,200,000.
Unajua
Wewe ndio umepigwa. Mimi nikikupeleka mahakamani hii hela unatoa, hii hela unatoa. Na mimi namwambia wife pale achukue vitu
hatukuchanganyi.
mnanichanganya.
ahamie pale.
Walio sikiliza Desa, wewe umepigwa nasikia.
Hapana.
Yaani umepigwa wewe bao. Mimi nachokifanya hapa na sasa hivi nafanya naondoka namwambia wife achukue kila kitu ahamie, frame imepatikana.
Hapana, hapana ndugu yangu. Sasa Mwarabu itakuwaje?
Unajua wali sikiliza, we
Ngoja, huyu jamaa anasema anaenda anachukua vitu anapeleka pale kwenye frame, itakuwaje?
hawezi kuingia. Sikiliza, wewe tuwasiliana. Wacha mimi nimwe.
Lakini
Wewe nimzuie huyo jamaa asiingie. Wewe subiri. Nishachanganyikiwa wali, ngoja kwanza.
Bongo, Dar es Salaam, Bongo, Bongo, Dar es Salaam, Bongo, Bongo, Dar es Salaam, Bongo, Bongo, Dar es Salaam, Bongo. Karibu wageni mtokao nje ya Bongo. Karibu wageni mtokao mlimana visiwani. Mfikapo ndani ya Bongo